Miundombinu kama nilivyosema, kama ulivyouliza mtangazaji, ni kwamba kwa mfano zamani chumba cha kupokelea wagonjwa pale mapokezi tulikuwa tunaita OPD, kilikuwa kachumba, lakini sasa hivi ni jengo ambalo ni wodi. Kwa hiyo ni maboresho makubwa sana. Kwa hiyo unafika pale unapokelewa, kama umezidiwa unawekwa kwenye oksijeni, unawekwa kwenye mashine, unafanywa kila kitu pale pale, vipimo vinachukuliwa hapo hapo. Kwa hiyo ni maboresho makubwa sana kutoka chumba kimoja kwenda kwenye wodi, kwenda kwenye jengo kubwa ambalo lina mawodi mle ndani watu wanalazwa. Kwa hiyo hiyo ni maboresho makubwa sana tukianzia huko mwanzoni kabisa. Lakini vile vile mambo ya uchunguzi, tumeboresha uchunguzi kwa hali ya juu sana. Maabara yetu ina vipimo vya kila namna sasa hivi, hamna tena kwa kutuma kwenda nje kwenda kupima. Lakini vile vile uchunguzi wa mionzi, yani x-rays, tuna x-ray mbili za kisasa ambazo ni digital x-ray, lakini tuna kitu kikubwa zaidi ambacho ni CT scan. Kwa hiyo yote haya ni maboresho ambayo pamoja na vifaa na majengo vile vile. Lakini tumeboresha vile vile, serikali imeboresha vile vile kupitia kwa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, wameboresha huduma pamoja na majengo. Kwa mfano sasa hivi tuna huduma ya kuchuja figo ambapo kuna jengo la kisasa kabisa kuchuja figo pamoja na mashine zake. Lakini uangalizi maalum tunaita ICU. Huko ICU tuna ICU mbili za kisasa na vifaa vyake ambavyo vimekamilika kabisa. Kwa hiyo yote hayo ni maboresho yaliyotokea hivi karibuni. Lakini tuna viungo bandia. Viungo bandia na huduma zake. Kwa mfano kama mtu amekatika kilema, na vilema vya miguu au vya viungo, huwa mara nyingi tuna jengo pale ambalo limeanzishwa. Of course kuna wadau na pamoja na mdau wetu mkubwa ASAS ameweza kutusaidia kujenga hilo jengo. Kwa hiyo yote ni maboresho. Kwa hiyo tumeboresha kwa kweli, nikwambie kwamba huduma za afya zimeboreka zaidi. Ndio maana sisi tunapambana kuwashawishi madaktari wasome zaidi hivyo vitu ili kazi ziende. Napenda niwaambie wananchi watumie huduma za hospitali yao, wasiende mbali, kwa sababu wataalamu wapo wote sasa hivi isipokuwa huyo wa mifupa. Na vile vile ukitaka kulala sehemu nzuri zipo za kutosha kabisa. Ukitaka kulala sehemu ambayo sio ni ya kawaida, nayo yenyewe tumeiboresha. Mashuka ni mazuri, vitanda vipya na ni safi. Kwa hiyo sio kwamba huyu wa chini ndio tumemwacha kabisa, hapana. Na tumemboreshea godoro, vitanda vizuri kabisa vya kisasa, mashuka mapya safi kabisa yanabadilishwa kila siku. Kwa hiyo huduma zetu zimekuwa zimeboreka sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wananchi wakipata shida yoyote ile wafike hospitali yao ya rufaa ya mkoa wa Iringa wapate huduma za kisasa ambazo zinatakiwa wapewe, kwa sababu tuna wataalamu na miundombinu.